Bwana Edo, pale katikati nasikia utakuwa kuna shughuli sana kwa viungo pande zote mbili. Tazama Yanga huku bwana wanajivunia kuwa na Yannick Bangala pamoja na nani?
The Tank.
Unajua kazi zinakuwepo Ahmed, za aina mbili. Na wakumbukaga zamani Vieira na Petit nini, wakati huo na Biliani pale Arsenal.
Wakati wa biriani
United kazi yao walikuwa wana viungo sawa kila nikibati, lakini kazi yao kutibua mipango. Kwa hiyo kinachimbika, wakati mwingine waga kinachimbika sio kwa ufundi, ila hawa kuwakaba zaidi hawa na kuwatibulia.
shughuli.
Kwa hiyo kuna aina mbili, kuonyeshana ubora na vile vile hawa kuwadhibiti hawa wasionyeshe ubora. Kwa hiyo inaweza kawa pakachimbika sana, lakini kwa namna gani? Kwa hawa kuwadhibiti hawa wasionyeshe ubora au kwa wote kuonyeshana ubora? Hilo ndo swali la msingi.
Swali zuri hilo.
Hivi lile
Kuonyeshana ubora ama kumzuia mwenzako asionyeshe ubora wake.
Who is asionyeshe ubora ya who is second best yani. Kwa hiyo na kweli kuna wakati ndugu zangu Arsenal walikuwa wanafungwa nini, lakini akina Kibati hapo mmekichafua kwa tackling nini. Wakati siku hizo, wakati huo hata nani Phil Neville anahamishiwa kati ili aje kucheza rafu pale. Kwa hiyo wanakichafua kweli.
Unaona wao tu, lakini kumtaja Jinja Maestro hutaki.
bwana, kwani
Sasa kuna kichafua aina mbili. Kwa hiyo wa kesho kutwa wawanie kuonyesha ubora, sio kukichafua. Unajua hata wakina Chama walikuwa bora sana, wakina Miquissone, wakina nani, Lali na Yanga wakawa wanakuja wanashinda. Wanakichafua kwa kuhakikisha wanawagonga hawa. Sio kwamba kuonyesha ubora wa sisi tunaweza kufanya nini? Kuwagonga yani kabisa.
Kwa hiyo Yanga walikuwa hawaonyeshi ubora mbele ya Simba, wanaenda
Ila wanakuja
kudhibiti ubora,
kuwadhibiti ubora.
kudhibiti ubora. Na kweli wanapata results. Kwa hiyo swali lako Hamed ndo tujiulize mara mbili kwa katika mechi hiyo, kuna mtu anakwenda kudhibiti ubora wa mtu mwingine au anakwenda kukichafua kwa kuonyeshana ubora?
Mwamba.
I think kwa nature ya midfielders waliokuwepo sasa hivi wanaenda kushindana ubora. Sioni kama kuna pande ambayo inaenda kumdhibiti mwingine asionyeshe ubora, kwa maana ya kwamba miaka michache au hata msimu uliopita tu tuseme Yanga ndo alikuwa anaenda kudhibiti ubora wa Simba katika eneo la katikati, lakini ukiangalia Yanga sasa hivi ndo anategemea sana eneo la kati kuhakikisha timu yao ina dominate game, na Simba hawajakuwa na aina yao wachezaji ambao wanaweza kusema wanaenda kudhibiti ubora wa timu pinzani.
Kuonyesha.
Wana midfielders ambao nao wanataka kwenda kuonyesha ubora. Let's say kama hivi kuna possibility ya mtu kama Tadeo Lwanga kukosekana kwenye huo mchezo. I think ndo mchezaji ambaye angeenda pale kwa ajili ya kudhibiti ubora wa watu fulani, kwa sababu is so good kwenye kufanya interception, lakini is so good katika kusimamisha mchezo na zile technical foul zake. Mkude sio mzuri sana kwenye hicho, naye anapenda kupossess. Labda Mzamiru Yassin ni mtu ambaye anapenda kidogo yuko combative, anaweza akagongana akafanya hivi akarun juu na chini, lakini kwa hao ambao watakuwa na available kwa ajili ya mchezo huu wa kesho, wa kesho kutwa I mean, sioni kama wanaenda kuzuia ubora. It's like nani atakuwa bora zaidi ya mwenzake kwenye hiyo given day.